Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Allah subhana anatuambia wa inna shayatina, hakika ya mashaitani wa kijini, la yuhuna ila auliyaihim, wanapeleka pepesi na hoja zisizokuwa na mashiko kwa wapenzi wao mashaitani wa kibinadamu. Alafu liyujadilukum, ili waje kuwajadili nyinyi waumini, baada ya kuendelea kufanya twaa na ibada zenu, wakupotezeni muda. Wanafanya hivyo. Wa in ata'atumuhum, in ya sharti, wa in ata'atumuhum, na ikiwa mutawatii hao, innakum la mushrikun, ndiyo jawabu ya sharti, nyinyi kwa hakika mtakuwa total washirikina kama mutawatii makafiri moja kwa moja, na nyinyi ni washirikina. Ay wa in ata'atum haulail mushrikina, kama mutawatii hawa washirikina, kama mutawatii washirikina fi istihlali lharam, katika kuvihalalisha vile alivyoviharamisha Allah, wasaatumuhum, na mukawaunga mkono washirikina, ala abatilihim, katika kutekeleza zile batili zao, innakum idhan mithluhum, hakika yenu mutakuwa mfano wao, hapatakuwa na tofauti yoyote. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema lianna man ittabaa ghaira Allahi taala, mtu yoyote atakayemfuata asiyekuwa Allah mtukufu, fi dinihi, katika dini yake, faqad ashraka bihi, tayari ameshamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo imamu wetu, wa min haqi dhil basira fi dinihi, na katika haki ya yule mwenye uoni katika dini yake, alla yaakula mimma lam yudhkar ismullahi alaihi, mtu yoyote mwenye uoni katika dini yake ni wajibu wake kutokula mnyama yoyote ambaye wakati wa kuchinjwa kwake hapa kutajwa bismillahi, kaifa makana, vyovyote itakavyokuwa, litashdidi alazim, kwa sababu makemeo na makatazo hapo ni makubwa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anatusomesha hivyo Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala. Awaman kana mayitan fa ahayainahu, awaman kana mayitan fa ahayainahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyina lilkafirin ma kanu ya'malun. Wanawazuoni wanasema sababu ya kuteremshwa aya hii, an Ibni Abbasi Anasema anna Aba Jahali, Abu Jahali la'natullahi alayhi, rama rasulallahi bifarathin, alimrembelea Bwana Mtume kinyesi cha wanyama. Wa Hamzatun lam yu'min ba'du, wakati anafanya hivyo Abu Jahali kumfanyia Bwana Mtume, lakini ilikuwa Sayyidina Hamza ami yake Bwana Mtume Asadullahi al-Ghalib alikuwa bado hakuslim. Fa ukhbira Hamza bima faala Abu Jahalin, akapewa taarifa Sayyidina Hamza aliyoyafanya Abu Jahali kwa Bwana Mtume. Wa huwa rajulun min qansihi wa biyadihi qausun, alikuwa akirejea kutoka katika maeneo ya harakati zake, katika mkono wake kuna upinde. Fa aqbala, akaja Sayyiduna Hamza kwa Abu Jahali ghadhibana, hali ya kuwa ameghadhibika, pamoja na kwamba hajaslim. Hata ala Aba Jahali bilqausi, mpaka Sayyidina Hamza akamkalia juu Aba Jahali kwa ule upinde wake. Faqala Abu Jahali, kujitetea Abu Jahali akasema, ama tara ma jaa bihi safaha uqulana, huoni alichojia huyo Muhammadi ni kwamba anatufanya sisi hatuna akili. Wasabba alihatana, anawatukana waungu wetu kwa kusema hawasikii, hawaoni, hawanufaishi, hawadhuru. Wakhalafa abaana, huoni amekwenda kinyume na imani waliokuwa nayo wazazi wetu. Haya ndiyo alijitetea Abu Jahali alipomuona Hamza amechachamaa. Qala Hamza, Hamza akasema wakati huo bado hakuslimu, waman asfahu minkum, nataka nikuulize Abu Jahali, ni nani aliyomjinga zaidi kuliko nyie akina Abu Jahali? Unafikiria Bwana Mtume au Muhammadi ni mjinga kama nyie? Waman asfahu minkum taabuduna alhijarata, huoni kama munaabudu mawe min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Hii mimawe mnayoiabudu inaweza kuwasaidia nini? Ashhadu, mimi ninashuhudia, nathibitisha ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, alla ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wakati mwingine dhulma inapelekea Uislamu kupata nguvu. Amedhulumiwa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amemleta Sayyidina Hamza, anaingia katika Uislamu kwa kishindo kikubwa kabisa. Wa anna Muhammadan abduhu, na mimi ninathibitisha Muhammadi ni mtumwa wa Allah, wa rasuluhu, na ni mjumbe wa Allah. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha aya hii kumpa kongoli, sijui mnasema awa man kana mayitan, hivi yule aliyekuwa amekufa, aliyekuwa katika ukafiri Hamza, fa ahayainahu, tukamhoisha kwa kumtamkisha shahada, akawa Muislamu. Kafiri yoyote, hata kama unamuona yuko katika madaraka, lakini katika hukumu kafa. Umefahamu? Kafiri yoyote, hata ukimuona ana mali, ana cheo cha kiasi gani, katika mlango wa hukumu kafa, maadamu hataki kuitambua tauhidi ya Allah, huyo ni maiti. Sawa? Tayib, awa man kana, hivi yule ambaye alikuwa mayitan, amekufa kwa kuwa kafiri, fa ahayainahu, tukamhoisha. Ay qala Abu Hayyan, Abu Hayyani anasema lamma taqaddama dhikru lmu'minina, zama ilipotangulia kutajwa habari za waumini, walkafirina, ikaja kutajwa habari za makafiri. Mathala taala, hapa Allah amepiga mfano bi an shabbaha almu'mina, Kwamba Mungu amemfananisha muumini yoyote yule bilhai, kwamba huyo yuko hai, alladhi lahu nurun, ambaye ana nuru muumini huyo, yatasarrafu bihi, anaendesha kupitia nuru hiyo muumini, kaifa ma salaka, popote pale atakapokuwa anakwenda. Walkafiru, ama kafiri, bilmutakhabati, kwamba yeye yuko katika kupiga ngema, fi dhulumati, katika viza, almustaqirri fiha, amethibiti humo ndani, liyadhhara, amefanya hivyo Mungu ipate kudhihiri, alfarqu baina alfariqaini, tofauti iliyopo baina ya waumini na makafiri. Uangalie utofauti wao. Muumini yuko hai, maana yake ananufaika mwenyewe, maana yake wananufaika watu wengine, lakini kafiri hajiwezi yeye mwenyewe, hata nguo ikiwa imemfunuka labda akastiriwe na mtu, yeye mwenyewe hajiwezi. Anapoileta Qur'ani, Allah anautangazia ulimwengu kupitia mtume wake, anamwambia tumekupa Qur'ani litundhira man kana hayyan, tunakupeleka ukawa waidhi na kuwahofisha wale waliokuwa hai ambao ndio sisi. Wayahiqa alqaulu, na lipate kuthibiti tamko la adhabu ala alkafirin, kwa wale waliokwisha kufa ambao ni makafiri. Wao hawasikilizi mawaidha, wao hawaamini mawaidha, wao hawayafanyii kazi mawaidha, lakini wanaonufaika ni Waislamu. Kwa hivyo amepewa Qur'ani Nabii Muhammad, litundhira man kana hayya, ukawahofishe waliokuwa hai. Tunakwenda pamoja eh? Awa man kana mayitan fa ahayainahu, yule aliyekuwa amekufa tukamhoisha. Walmaana awa man kana bimanzilati lmayiti, yule aliyokuwa katika daraja ya mtu aliyekufa. Kaama albasira, kama yule kipofu wa macho. Kafiran dhalan, kafiri amepotea. Fa ahya Allahu qalbahu, Mungu akauhoisha moyo wake bil iman. Wa anqadhahu min aldhalala, akamuokoa kutoka katika upotevu bil Qur'an. Qur'ani ndiyo inayoweza kumng'oa mtu katika ukafiri na maasi. Hakuna kitakachoweza kukuchomoa huko isipokuwa ni Qur'ani. Mungu akamchomoa huko bil Qur'an. Waja'alna lahu nura, tukamfanyia mtu huyo nuru, yamshi bihi finnasi, akawa anatembea kwa nuru hiyo kati ya watu. Ay waja'alna ma tilka alhidayati nura alazima alwadhaa alladhi yataamalu bihi alashyaa, kwa nuru hiyo akawa anazingatia mambo mbalimbali. Fayumayizu bihi baina alhaqi walbatil, kwa kupitia Qur'ani anafika mahala anapambanua mwenyewe, hili limehalalishwa, hili limeharamishwa, hili limejawizishwa, hili limechukizwa. Anapambanua mwenyewe kwa sababu anaishi na Qur'ani. Suala linakuja, watu hawa wanaweza kuwa sawa? Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, kama mathaluhu fi dhulumati, atafanana na Abu Jahali mtu huyo? Atafanana na Alwalid bin Mughira mtu huyo? Atafanana na kafiri mwingine yoyote? Kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, amekuwa hatoki. Watu hawa wanaweza kuwa sawa? Ai kaman huwa yatakhabatu fi dhulumati lkufri wadhalala la yaarifu lmanfadha, hajui mahala gani pa kutokea, wala almakhlaswa, wala hajui mahala gani pa kuokokea.
Bila shaka watu hawa hawawezi kuwa sawa. Qala al-Baidhawi, Imamu al-Baidhawi anasema, Imamu al-Baidhawi anasema rahmatullahi alayhi, baada ya maelezo ya aya, qala al-Baidhawi, Imamu al-Baidhawi anasema, wa huwa mathalun, kilichosomwa hapo ni mfano, liman bakia fi dhalalati, kwa mtu ambaye aliyebaki katika upotevu, la yufariquha bihalin, hakawa haubaguki upotevu huo kwa hali yoyote. Ndiyo mfano wake wa hicho kipande cha pili, kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha. Allah anasema kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, aiwa kama bakia hadha, kama alivyobaki kafiri huyu, fi kama bakia hadha fi dhulumati yatakhabbathu fiha, kama alivyobakia hivyo, kadhalika hasanna lilkafirina, vivyo hivyo tumewafanyia kuona mazuri wale makafiri, wazayanna lahum, na tukawapambia wao makanu yaamaluna, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya baada ya kuikataa haki, Mungu ameyapamba, wanayaona mazuri. Sawa, yale mabaya ambayo Mungu amewakataza, lakini kwa kuwa wameyanasia, basi Mwenyezi Mungu kawaachia wayaone mazuri. Hawataki kutoka huko, hawataki kuhama huko, kwa sababu wanayaona mazuri. Tumefahamiana eh? Ndiyo kadhalika kama unavyowaona makafiri wamezama katika ukafiri wao, zuyina lilkafirina, pamepambwa kupambiwa makafiri, makanu yaamaluna, yale wanayoyafanya wakati mwingine yanadhihirika kabisa kuwa ni machafu, lakini bado wao wenyewe wanayaona mazuri. Na hivyo ndivyo inavyokuwa. Ukijizoesha tabia mbaya, basi wewe mwenyewe huzioni kuwa tabia mbaya. Hata mbele za watu unaweza ukamtia mtoto wa mtu mkono, umefahamu eh? Kwa sababu gani? Ushazoea huko, ukikaa nao wewe unawatiatia mikono watoto wa watu, basi hata mbele za watu unaweza ukajiaminisha hapa sionekani. Umefahamu eh? Tayib. Baada ya maelezo hayo, Mwenyezi Mungu anarudi kumliwaza mtume wake Muhammad, aliwazike na misukosuko anayokumbana nayo, kama ya kutupiwa vinyesi na akina Abu Jahali, kama bwana Mtume sallama kutokupata uhuru wa kuitangaza dini. Anaambiwa bwana Mtume wa kadhalika, kama unavyoona wewe dhiki unazozipata, ja'alna fi kulli qaryatin, tumejaalia katika kila nchi akabira mujirimiha, wakubwa ndio waovu katika hiyo nchi. Tumejaalia hivyo. Hapa Maka unawaona akina Abu Jahali, hapa Maka unawaona akina Alwalid ibn Mughira na wenzi wao ndio wakubwa. Basi katika kila nchi wale wakubwa ndio mujirimia. Watu wengi wanadhani maovu katika nchi huwa yanafanywa na wadogo. Wadogo hawana uwezo wa kufanya maovu, maovu yanafanywa na wakubwa. Ndivyo anavyotwambia Mwenyezi Mungu, wao ndio wenye uwezo wa kufanya jambo lolote. Unaelewa? Tunakwenda katika aya eh? Hatujatoka katika aya, usitoke katika aya. Tumefahamiana? Wakadhalika, kama unavyoona Muhammad unafanyiwa vishindo, unanyimwa uhuru wa kutangaza dini, unapigwa na kudhalilishwa ukiwa katika nchi yako. Kadhalika, kama hivyo hivyo unavyofanyiwa wewe, jaalna fi kulli qaryatin, tumejaalia katika kila nchi Qaryatin ukisema nchi, qaryatin ukisema kitongoji, qaryatin ukisema mtaa, kuna akabira mujirimiha, wakubwa waovu wa kitongoji hicho, ndio wanaofanya uovu katika kitongoji hicho. Ai wakama jaalna fi makkata, kama tulivyojaalia katika ardhi ya Maka, swanadidaha, wale ving'weng'we wake wale, liyamkuru fiha, ili wao wafanye vitimbi ndani ya ardhi ya Maka. Kadhalika jaalna fi kulli baldatin, tumejaalia katika kila mji, mujirimiha, waovu wa mji huo, minal akabir, wanatokana na wale wakubwa katika mji huo, waludhamai, na wale waheshimiwa katika mji huo, liyufsidu fiha, ili wao wafanye fisadi katika huo mji. Si ndio jamani? Anasema maneno hayo Mwenyezi Mungu eh? Qala Ibnul Jauzi, au Ibnul Jauzi amesema, wa innama jaala al-akabira, hakika si vingine Mungu amewafanya wakubwa, fusaka kulli qaryatin, kwamba wao ndio wahuni katika kila kijiji au mji au nchi, liannahum aqrabu ila alkufari, kwa sababu wao wako karibu zaidi katika ukafiri, bima utu mina riyasati wasaa, kwa sababu ya zile neema walizopewa za uongozi na uwezo wa kimaisha, wako karibu zaidi na ukafiri, na wao ndio wenye mamlaka zaidi ya kuweza kuamrisha ovu lolote lifanyike. Kupitia aya hii tunajifunza kwamba kumbe wakati mwingine sio wale wa chini wanakuwa wakorofi, wanaofanya ukorofi ni wale wakubwa, na aya ziko nyingi zilizokuja katika maelezo kama hayo. Sikiliza kauli ya Mwenyezi Mungu nyingine inasema, wama arsalna fi qaryatin min nadhirin, hatujapatapo kupeleka katika mji wowote mkhofishaji, illa qala mutrafuha. Unawaona hao eh? Wale wakubwa katika nchi hiyo, walioneemeshwa katika nchi hiyo, huwa wanatangaza inna bima ursiltum bihi kafirin, sisi hicho mlicholetewa kama mitume kwetu sisi sie tunakipinga. Waliokataa kina nani? Wakubwa eh? Waliokataa kina nani? Wakubwa. Hawakukataa kina Bilali.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.